Leo naendelea na ziara kutembelea miradi na hasa viwanda vidogo vidogo na wajasiriamali ambao wanasaidiwa au wanasimamiwa na shirika letu la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO. Leo nimetembelea katika mtaa wa viwanda katika mkoa wa Dar es Salaam ambao uko maeneo ya Vingunguti, ambao kuna wajasiriamali wengi sana, na tumetembelea, tumeona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa zikiwemo teknolojia za kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya kula, sabuni, lakini pia tumeona na mitambo mbalimbali ambayo inazalishwa, kwa mfano hao wenzetu wa light hapa, lakini pia na wengine wa umeme. Kikubwa ambacho tunajifunza ni kwamba bado SIDO ina jukumu kubwa sana la kuwasaidia wajasiriamali na wenye viwanda vidogo vidogo, na hasa katika ile mpango wao kwanza wa viatamizi kwa maana ya incubation, kwamba wanawasaidia wajasiriamali wadogo wanakuwa, halafu wanaanza kuzalisha. Lakini pia katika hilo tunaamini kwamba wakishakuwa, tumeshaona wale ambao wanakuwa wameshakuwa zaidi wanatakiwa sasa kutoka na kuwaachia nafasi wengine, kwa sababu faida ya wajasiriamali kuzalisha katika usimamizi au maeneo ya SIDO ni kwamba kwanza wanapata usaidizi wa karibu katika teknolojia na mafunzo mbalimbali, lakini pili miundombinu wezeshi kwa maana ya majengo, lakini pia na kushirikiana na wazalishaji wa bidhaa nyingine ambazo zinahitajika. Kuna ile kitu inaitwa synergy, yani mtu anahitaji bidhaa nyingine ni rahisi kupata kutoka kwa mjasiriamali mwingine. Kwa maana yake inawasaidia wazalishe kwa ushindani zaidi, kwa maana ya gharama ndogo kuliko wangekuwa mitaani au wakaenda sehemu nyingine. Lakini pia tunajua kwa sababu ya miundombinu hiyo ni ya ghali, maana mtu hawezi kujenga majengo makubwa kama haya na miundombinu mingine ambayo ingeweza kuwa ni ngumu kwake, lakini wakiwa chini ya SIDO maana yake wanafaidika na hilo. Lakini la pili, tumeona sasa kwamba SIDO wanawasaidia wajasiriamali wengi wenye viwanda vidogo vidogo kupata mikopo kupitia mifuko yetu ikiwemo WANEDIF na mingine ambayo inatoa mikopo kwa riba nafuu. Kwa hiyo ambayo inawasaidia wajasiriamali hawana uwezo wa kukopa kwenye mabenki, maana hapa ni sehemu mwafaka ya kuwakopesha na kuwawezesha, kuwasaidia ili waweze kuzalisha vizuri zaidi. Lakini jingine sasa tuna ile tunasema kuna ile training cum production center, yani ni vituo maalum ambavyo viko na ni program maalum ya SIDO ambayo yenyewe inasaidia mjasiriamali kuwa na kiwanda kadogo, anajifunza, anafundishwa namna ya kuzalisha, halafu pia anaanza kuzalisha hapo hapo. Kwa hiyo maana yake anapata ujuzi, lakini pia anapata faida ya kuzalisha bidhaa ambazo yeye mwenyewe ataziuza. Hilo tumeliona, na hapa ndiyo sehemu mwafaka kwa sababu ya umuhimu na jiji la Dar es Salaam kwamba bidhaa nyingi sana zinahitajika. Kwa hiyo manake uzalishaji unaopitia katika mikono ya SIDO utakuwa na ushindani, kwa sababu kama nilivyosema wanazalisha kwa bei gharama ya chini. Lakini pia tumeona sasa na wafanyabiashara au wenye viwanda vikubwa vikubwa ambao wanazalisha bidhaa mbalimbali kama tumeona kwenye kiwanda kile cha kubangua korosho, nao pia wanafaidika na uwepo kwanza wa miundombinu hii wezeshi, majengo haya, lakini pia wana faida hiyo kubwa ya kupata usaidizi wa kiteknolojia na utaalamu mbalimbali kutoka SIDO, pia hata mikopo na huduma nyingine ambazo ni muhimu kwa wafanyabiashara na wenye viwanda vidogo vidogo. Changamoto tulionao sasa ni wengi, wahitaji wengi, wajasiriamali wenye viwanda vidogo vidogo na wanaojifunza wanapenda kubakia hapa, lakini wengine wanataka nafasi na walioko kidogo bado hawajakuwa, na wengine hata wakikua bado wanataka kuendelea kubakia kulelewa. Sasa wito wangu, tumekubaliana na viongozi wa SIDO kwamba tutaona namna gani sasa ya kuwahamasisha wale ambao tunadhani wamesha graduate, wameshakuwa wakubwa, waweze kutoka, kuachia nafasi wale wadogo ambao wanaanza na wengine ambao wanataka kuja kupata nafasi hapa. Na tunakubaliana kimsingi kwamba sasa tumepata eneo lingine la Kigamboni ambako huko tunatafuta fedha tuanze kujenga majengo haya mtaa wa viwanda mwingine katika jiji la Dar es Salaam ili tuwape nafasi kule. Kwa hiyo ni mpango ambao ipo ndani ya serikali kupitia SIDO ili angalau tupunguze msongamano na uhitaji mkubwa ambao upo katika eneo hili la Vingunguti. Lakini jingine tumesema sasa, kuna wale wengine ambao si waadilifu, ambao kwanza wamepanga kwa bei hiyo rahisi tunayosema, kwa maana ya gharama ya chini kabisa maeneo haya, lakini hawataki kulipa kodi, hawalipi kodi ile kwa wakati, na wengine ni muda mrefu, malimbikizo makubwa. Na wengine wamefikia mpaka kupeleka kesi, kufungua kesi wakiwa wanathubutu kukataa kutoka kwa sababu ya kukosa kulipa kodi. Sasa tumekubaliana tutafikia mwafaka sasa, na hii tumeshasema maeneo mengine yote ambayo kuna watu au wafanyabiashara au wajasiriamali ambao si waadilifu na wanakuwa kwanza hawalipi kodi, lakini pia wanatafuta visingizio mbalimbali na kufungua kesi. Kwanza kimsingi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inasaidia wananchi, lakini imelenga kuwasaidia wale wa chini zaidi ili nao waweze kunyanyuka kimaisha. Kwa hiyo miundombinu hii ya serikali chini ya rais wetu iwasaidie wote, isionekane ni mtu mmoja au watu kikundi fulani wanaong'ang'ania kufaidika na miundombinu hii iwezeshi, ambayo kimsingi tunasema ukishafaidika utafute sasa namna nyingine uwape na wengine waweze kupata unafuu huu wa kuzalisha katika maeneo ya SIDO. Kwa hiyo tumekubaliana sasa tutachukua hatua stahiki, tumalize mashauri yaliyoko mahakamani kwa hawa wachache ambao wanatuletea sifa mbaya na wengine ambao wanalipa kodi vizuri wanaozalisha katika maeneo ya SIDO, ili watoke. Tuchukue vijana wengi, tumeona wana mawazo mengi sana vijana tumeona hapa, wengine wanataka kuzalisha hata magari na bidhaa mbalimbali, wapate nafasi, wapate hii nafuu ambayo na hao wengine wamepata. Kwa hiyo wale ambao si waadilifu watupishe, na nadhani hata wenyewe katika utendaji wao kazi kwa muda mrefu waliokaa hapa, nadhani wameshafaidika na wamekuwa na uwezo sasa wa kuweza kujitegemea. Kwa naamini mashauri hayo tutayamaliza ili waweze kuachia nafasi majengo hayo yaweze kutumika kwa wajasiriamali wengine. Lakini la mwisho tumekubaliana sasa tuone namna ya kuendeleza ule mfumo wetu wa kujenga, kumiliki halafu kuhamisha, kwa maana ya majengo hapa yaliyo mengi ni ya muda mrefu sana. Sasa mengi kidogo yamechakaa. Kwa hiyo tunakubaliana na wale ambao wako tayari kushirikiana na SIDO kwa uadilifu kwamba wanajenga, wenzetu wazungu wanasema build, own and transfer, BOT, kwamba anajenga kwa gharama ambazo tutakuwa tumeainisha, atalitumia kwa muda ule, baada ya gharama zake kurudi atarudisha SIDO, ili na yeye kama anaendelea aendelee kupanga, lakini baadaye pia tupangishe wengine, ili tuweze sasa kuhakikisha sasa tunayafufua na kuboresha miundombinu na majengo yetu haya ambayo ni muhimu sana, kwa kuwa Dar es Salaam ni kitovu cha biashara. Tunaamini wajasiriamali wengi wazuri na bidhaa zenye ubora zitaanzia katika eneo hili la mtaa wa viwanda katika mkoa huu wa Dar es Salaam, katika ofisi ya SIDO ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hili tumekubaliana, tuone sasa wale ambao wako tayari tushirikiane nao kuhakikisha tunayaboresha miundombinu ya majengo yetu na miundombinu mingine ili iweze kusaidia sisi wenyewe vizuri, lakini baadaye tukitoka na wale wengine watakao kuja kupanga waweze angalau kufaidika na unafuu huu unaotolewa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha hata wale watu wa hali ya chini sana nao wanafaidika na keki hii ya taifa, kwa sababu fedha zaidi ya bilioni 8 zipo katika mfuko wa NEDF. Zote hizo zinakopeshwa wajasiriamali wadogo wadogo. Maana yake sasa hizi sio ni kikundi kidogo cha watu wachache wanaotaka kufaidika na fedha hizo, na serikali tunaendelea kuongeza fedha kidogo kidogo kila mwaka ili kuhakikisha tunawagusa walio wengi, hasa wale wa chini, na tunalenga sana vijana wetu wanaotoka katika vyuo vikuu ambavyo wengi wana knowledge, wana skills, lakini hawana pa kuanzia. Tunadhani SIDO sasa ni sehemu nzuri sana, lakini kama tulivyoona SIDO ndiyo inayo chakata mazao mengi ya kilimo. Na tumeona katika kiwanda hiki kwamba wanachakata mafuta kutokana na chikichi, lakini tunajua changamoto tulionayo kwenye mafuta ya kula, kwenye sabuni na kadhalika. Kwa hiyo tunahamasisha sasa kwamba kwa sababu vijana wengi na wajasiriamali wengi wameshakuwa na viwanda hivi vidogo vidogo vya kuchakata mazao ya kilimo na hasa mazao haya yanayotoa mafuta. Sasa maanake wito wangu pia na wenzetu wa Wizara ya Kilimo wameshasema tuhamasishe sasa wakulima walime mazao haya mchikichi. Dar es Salaam na mikoa ya Pwani inakubali sana. Kila mtu akiwa na mti mmoja miwili mitatu nje pale atakuwa na uhakika wa kuvuna kidogo kidogo na kuwauzia hao wenye viwanda wazalishe mafuta kutokana na chikichi. Lakini na maeneo mengine tuliyopita huko kuna mbegu zile za alizeti, Karanga, pamba na kadhalika na mazao mengine. Yote hayo kupitia vituo vyetu vya SIDO, mtoa viwanda vya SIDO, kuna viwanda vingi sana vinavyochakata mazao ya kilimo. Kwa wito wangu sasa, tutumie fursa hii na sisi wakulima kuona uwepo wa SIDO katika maeneo yetu, iwe Dar es Salaam iwe mikoani, tulime mazao hayo ambayo tayari viwanda vipo vingi, vinakosa tu mali ghafi ili viweze kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni, mafuta ya kula na bidhaa nyingine nyingine ambazo zinatokana na mazao yetu ya kilimo. Na kwa sababu nanyi mnajua zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania ni wakulima, kwa manake lazima tuhakikishe tunaongeza thamani ya mazao ya kilimo, na hili linawezekana tu kwa Tanzania kupitia viwanda vidogo vidogo vinavyosimamiwa na SIDO, maana ndio vinavyogusa maisha ya wengi. Ukiacha vile viwanda vikubwa ambavyo ni vichache, lakini pia vingi havigusi sana moja kwa moja mazao ya kilimo ambao ndio wanakulima wananchi wengi, kwamba SIDO sasa waendeleze teknolojia hii, lakini pia na wakulima nao waanze kuzalisha, kwa sababu soko lipo, viwanda vitachakata mazao yao na hatimaye waweze kujipatia kipato.
Kwa kweli tumeshukuru sana ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ajili ya kuja kututia hamasa pamoja na mkurugenzi wetu wa SIDO. Wametufikia na tumeona kwa kweli wametutia hamasa ya kuendelea kufanya kazi vizuri. Na shime sasa hivi kwa Watanzania ni kwamba tushikamane chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia, ambaye anataka kuona mabadiliko ya Watanzania, hata wanyonge wanainuka. Tuweze kutumia nafasi hii kwa kupitia SIDO ambayo inao wadau ambao ni wabunifu ambao tupo tayari kwa ajili ya kuwasaidia kupata teknolojia, kuwasaidia kuweza kuona namna gani ambavyo mnaweza mkasindika mazao, ukapata sabuni, ukapata vipodozi, ukapata unga, ukapata vitu vingi ambavyo vinahitajika kila siku vinavyotumika katika maisha ya binadamu. Lakini watapata mafunzo SIDO. SIDO yuko tayari na tuko tayari kutoa mafunzo kila eneo lolote lile, na waje kwa pamoja, waje kwa wingi shime, tuweze kuwapatia teknolojia, tuweze kuwapatia mashine, tuweze kuwapatia malighafi, na zaidi ya yote tuweze kusimama kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba tunashikamana katika gurudumu la maendeleo na kuhakikisha kabisa kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais inakwenda vizuri na bila tatizo lolote.